Ofisi ya Waziri Mkuu inahusika moja kwa moja na masuala ya ajira na uendeshaji kupitia Wizara ya Vijana, Kazi na Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mwenendo na hali ya ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa tata sana. Uchumi wetu unazidi kupunguza uwezekano wa kuzalisha ajira nyingi zenye staha na shughuli za kueleweka ili kuwapatia vijana vipato ili kumudu maisha yao. Takwimu zinaonyesha ukweli huu kwa namna tofauti tofauti. Na athari ya janga hili ni kubwa sana kwa jamii yetu kwa sasa, ikiwemo kuongezeka kwa wimbi la umaskini na utegemezi, kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili na uhalifu nchini, ikiwemo vitendo vya wizi, ukahaba, unyang'anyi, uporaji, kuongezeka kwa upendeleo, kujuana, rushwa katika utolewaji wa kazi, kuongezeka kwa utumikishwaji wa watoto kwa ujira mdogo au bila kuwepo, bila malipo, hususan mashuleni, viwandani, majumbani, migodini, kwa kigezo cha kupatiwa ajira. Katika hotuba ya Waziri Mkuu inaonyesha wazi kwamba serikali haitoi kipaumbele kushughulikia janga la ajira. Tunashuhudia kwamba mahitaji makubwa ya wafanyakazi na watumishi tena kwenye sekta nyeti kama vile elimu, afya na kilimo. Lakini serikali haijaweka mkazo kabisa kwenye kuhakikisha kwamba sekta hizi zinapata wataalamu na watumishi wa kutosha, licha ya kuwepo kwa wataalamu waliosomeshwa kwa gharama kubwa, serikali bado inawaacha wataalamu hao wako mitaani. ACT Wazalendo tunaitaka serikali isikwepe wajibu wake wa kutoa ajira kwa vijana ili kwenda kuimarisha huduma za elimu, afya, kilimo na maeneo mengine yenye uhitaji. Pili, kwenye sehemu ya ajira, malalamiko ya wafanyakazi wa vyeti darasa 7 kutorudishwa kazini au kutopatiwa stahiki zao. Kwa mwaka huu sisi baraza letu kivuli limepokea malalamiko kutoka kwa watumishi waliokuwa TANESCO, Shirika la Maendeleo Dar es Salaam DDC, Shirika la Bima la Taifa na maeneo mengi ya halmashauri. Watu wanalalamikia kwamba hawajui hatima yao, hasa wale watumishi walioondolewa kwenye vyeti feki wa darasa 7, watumishi wengine waliostaafu, na malalamiko mengi wameondolewa kazi kimakosa, lakini wanaona kundi lingine linarudishwa kazini na wengine wameachwa kwenye mataa. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Wengine wanasema wanarudishwa, wengine wanasema hawarudishwi, wengine wakifuatiliwa wanajibiwa kwamba wao hawawezi kurudishwa. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu wa watu kurudishwa waliokuwa kwenye ajira haueleweki na hauna mwelekeo ambao kila mtu ameuelewa na kufuata. Wapo pia ambao wamefikia umri wao wa kustaafu lakini hawajapata stahiki zao. Katika hotuba ya Waziri Mkuu tulitarajia kuona umetolewa utaratibu mzuri wa kushughulikia matatizo ya kundi hili ambalo halijui hatima yake na hivyo kuachwa wakining'inia. Tumeona kwamba kulikuwa kuna waraka wa serikali wa kusema kwamba watu hao warudishwe kazini. Lakini tumeona katika malalamiko sisi tuliopokea kama chama kutoka makundi mbalimbali niliyoyataja, TANESCO, DDC, kwenye halmashauri mbalimbali tulizopita kwenye ziara yetu, tumepokea barua za watu ambao wamesikia kwamba watu hawa wanarudishwa kazini, lakini wamerudishiwa barua kutoka serikalini kwamba wengine wameambiwa wasubiri, wengine wameambiwa wao hawawezi kurudishwa kazini. Lakini tumepokea barua wakionesha dhahiri shairi kwamba katika makundi ya waliopunguzwa kati yao kuna waliorudishwa. Unakuta kundi la watu 7, watu watatu wamerudishwa, wanaendelea na kazi. Hawa 7 wakitaka ufafanuzi au wakisema kwamba ndio warudishwe kazini, majibu yanakuwa hayaeleweki. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Na tumeona wengine wamefikia sehemu yao ya kupata mafao, wamemaliza ajira yao stahiki serikalini, lakini mafao yao hayaeleweki, hawalipwi. Kwa hiyo hili kundi bado lipo kwenye sintofahamu, hawaelewi kwamba hawa watu walioachishwa kazi wakiwa na vyeti feki wote wanarudishwa kazini, wale ambao hawajafikia umri wa kustaafu inakuwaje? Wale ambao walikuwa wamefikia umri wa kustaafu vipi mafao yao yakoje? Kwa hiyo tulitegemea Waziri Mkuu angekuja na hayo majibu kwenye hotuba yake kwamba utaratibu gani unafuatwa na hao kwenye malalamiko yao utaratibu wao ukoje. Na tatu ni kuhusu kikokotoo cha pensheni ya mafao. Bado wafanyakazi wanalalamika kwamba kanuni mpya ya kikokotoo ya mafao ambazo zimeanza kutumika Kuanzia mwaka jana 2022 Julai bado kinawapunja. Kikokotoo hiki kilipigiwa kelele sana na wafanyakazi kwa kuwa hakizingatii maslahi ya wastaafu wa nchi hii. Kanuni hizi zinawaumiza sana wastaafu kwa kuwapunja mafao yao. Karibia nusu ya kiinua mgongo kinashikiliwa na serikali, kinafupisha muda wa kuhudumiwa na kupoteza kiasi kikubwa cha mafao. Sisi ACT Wazalendo tulizipinga kanuni hizi na kutoa rai kwa serikali kwamba irudi kurejesha zile kanuni zilizokuwepo za mwaka 2017 ambazo zilikuwa zinamwezesha mfanyakazi angalau kupata kiwango cha kuishi kwa staa na kumudu maisha yake baada ya kulitumikia taifa. Nne, kwenye kipengele cha masuala ya ajira na watu wafanyakazi ni kuhusu wafanyakazi wa sekta binafsi, hususan wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji. Tumekuwa tukiendelea kupokea malalamiko ya muda mrefu ya madereva wa masafa marefu kuhusu kupunjwa posho za kujikimu, kutopatiwa mikataba ya kazi na hali mbaya ya usalama wakati wanasafirisha mizigo. Ingawa serikali imeweka kima cha chini cha mishahara kwa madereva hao, bado wanalipwa kiduchu na bila kufuata utaratibu wa ajira na maslahi yao. ACT Wazalendo tunatoa wito tena kwa serikali kuitazama sekta ya uchukuzi na usafirishaji kwa umuhimu mkubwa kwa kuwasimamia watu hawa kupata haki na stahiki zao.